Mtazamaji wa Wasafi Digital, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Jerry Silaa amesema yuko tayari kushirikiana na wadau mbalimbali wa habari, kwani utaratibu wake wa kufanya kazi ni kuhakikisha anafikiwa kiurahisi na wadau mbalimbali wa habari ili kuweza kutatua changamoto zilizopo katika tasnia ya habari.
Lakini niendelee kutoa commitment ya wizara ambayo naiongoza kuendelea kufanya kazi kwa karibu. Mimi binafsi, Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ninaomba kuwataarifu na kuendelea kuwaeleza kwamba ninafanya kazi on a open door policy. Kwa hiyo wakati wowote CoRI kama coalition, lakini wanachama wa CoRI mmoja mmoja, lakini vyombo vya habari vyote, tulisema pale juzi vyombo 1023, wakati wote vione milango iko wazi kuweza kuaccess ofisi ya waziri kama ofisi, lakini kuweza kumuaccess waziri kama waziri katika kubadilishana mawazo, kujengeana uelewa na kutengeneza mazingira ambayo coalition hii ya taasisi za habari na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaweza kuendelea kufanya kazi kwa pamoja katika kuhakikisha inaendelea kulinda uhuru wa vyombo vya habari, inaendelea kutengeneza mazingira ya kuhakikisha wananchi wa Tanzania wanapata habari, lakini vile vile inaendelea kuona jinsi gani Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inaweza kuendelea kuisimamia sekta ya habari na kila mdau akajiona ana haki zake, lakini vile vile kila kwenye haki kuna wajibu, akagundua wajibu wake katika kumhudumia Mtanzania, lakini katika kuendelea kulilinda na kulijenga taifa letu mama Tanzania.
Waziri Silaa ameyasema hayo wakati wa mkutano na wanachama wa Umoja wa Haki za Kupata Taarifa CoRI uliofanyika katika ofisi za Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na kuhudhuriwa na wadau mbalimbali, na kuongeza kuwa anafanya kazi na mtu yeyote na wakati wowote, lakini pia hakuna uhuru usiokuwa na mipaka, hivyo kazi zifanyike kwa kufuata sheria na taratibu za nchi.
Na mipaka hii sio mipaka ya ubaya, ni mipaka ya wema katika kulinda uzalendo, kulinda taswira ya nchi yetu na kuhakikisha yale tunayoyafanya yanaendelea kutekeleza wajibu wetu, lakini bado yanaendelea kulinda taifa letu ambalo ndio taifa pekee tulilonalo kama Watanzania.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Habari Tanzania MCT, ambaye pia ni mwenyekiti wa CoRI, Ernest Sungura, amesema waliomba kukutana na waziri wa habari Jerry Silaa ili kufahamiana na kubadilishana mawazo, kwani hawajawahi kukaa na kuzungumza tangu Waziri Silaa ateuliwe katika Wizara ya Habari.
Tangu Mheshimiwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, ndugu yetu Mheshimiwa Jerry Silaa ameteuliwa kuwa kubeba dhamana ya kuongoza wizara hii. Sisi kama wadau ambao tunaongoza wanachama wengi pamoja na hawa wadau walioko kwenye CoRI, tulidhani ni muhimu tukutane naye. Kwa hiyo tulimwandikia barua mapema mwezi Agosti kumuomba tukutane naye. Na kwa hiyo hatimaye ametujibu kwamba yuko tayari kukutana na sisi ili atufahamu vizuri majukumu yetu na jinsi tunavyofanya kazi. Kwa hiyo leo tuko hapa kukutana na Mheshimiwa Waziri ili kwanza kutufahamu kila mmoja mmoja, tutakuwa na muda wa kujieleza ili atufahamu vizuri kazi zetu tunavyozifanya na kushirikishana changamoto na mafanikio kwa kazi ambazo tumekuwa tukizifanya katika kukuza sekta yetu ya habari hapa nchini. Na baada ya mazungumzo kama hayo, tunatarajia tutakuwa na vikao sasa vingine vya kikazi zaidi, kwa sababu tutakuwa tumefahamiana, tumebadilishana mawasiliano. Mimi mwenyewe nilikuwa sina namba ya Mheshimiwa Waziri, kwa hiyo leo nitakuwa nayo. Leo nitakuwa nimemuomba wakati wote kama alivyosema mwenyewe, open door policy. Kwa hiyo nitaanza kuwa nazungumza naye na kuwasiliana naye kwa sababu tumefahamiana.
Jina langu ni Suma Isaac na hii ni Wasafi Digital.